Pahija Ifucha. Sifa kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika kituo chetu hiki cha Pahija, ambapo leo kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumekutana katika adhimisho la Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, fumbo ambalo ni la msingi kabisa katika imani yetu kama Wakristo, fumbo ambalo tunalirudia kila wakati katika nafasi mbalimbali, na zaidi sana kila tunapofanya ishara ya msalaba tunaadhimisha Utatu Mtakatifu wa Mungu mmoja. Tunajiandika kwenye paji la uso, kifuani na mabegani, tukitaja kwamba Mungu ndiye aliye baba yetu, na Mungu Mwana ambaye tunajua kwamba ndiye aliyetukomboa, na Mungu Roho Mtakatifu anayetuimarisha katika safari yetu ya kwenda mbinguni, yeye anayetuwezesha kuwa vile tulivyo katika utendaji mbalimbali tunaoufanya katika maisha yetu na hata hali za maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutushirikisha ni kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Na katika somo la kwanza, Kumbukumbu ya Torati sura ya 4, tunaiona na kusikiliza tafakari aliyokuwa naifanya Musa, akikumbusha kila mmoja wetu aliyeumbika katika sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu aliye mwanadamu anayetokana na Adamu wa kwanza, kwamba anapashwa kumcha Mwenyezi Mungu kwa kuwa mzingatifu wa amri na maagizo yake. Maagizo yale ambaye Musa mwenyewe anapotumia neno kumbuka, alikumbuka jinsi alivyokutana mbashara na Mwenyezi Mungu katika kile kichaka cha moto kilichokuwa kinawaka. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Yeye alikuwa akichunga kondoo wa mjomba wake Yethro huko Midiani mpaka alikaa miaka 40, na katika mwaka huo 40 basi anatokewa katika kichaka kinachowaka kisichoteketea, na alipojuvia kutaka kujua ni nini, basi alisikia sauti inatoka, Musa, Musa, vua viatu vyako, mahali hapa unapokanyaga ni mahali patakatifu. Na Musa akatii hiyo, akasujudu, na katika sujudu lile akapewa ujumbe: nimeona shida na adha za watu wangu huko Misri, na kuagiza uende ukazungumze na Farao ili waondekane na udhalili huo, waachwe huru, warudi waende katika nchi ambayo nitakuelekeza uende kwao. Musa alikumbuka mambo mengi sana. Moja wapo alikumbuka jinsi alivyosimuliwa na wazazi wake na mama yake hasa, kwamba alikuwa amemtelekeza mtoni kwa hofu kwamba angaliweza kuuawa, na ndio maana akawa amemtengenezea kisafina na kumweka pale. Bila shaka mama yule aliona Nisije nikaona mwanangu anavyouawa, kwa sababu ilikuwa ni amri ya Farao kwamba kila mtoto wa kiume wa Kiyahudi aliyezaliwa kule Misri ilikuwa ni lazima auawe. Na mama yule akaona basi hilo janga litamfika, na akampeleka mtoto wake, akamjengea kisafina, akamwelekeza mtoni, akamweka mtoni, na akaweka dada yake wa Musa huyo, maana Musa ni mtu aliyevuliwa kutoka majini, akamweka pale aangalie nini kitakachotokea. Kama atakuja kuliwa na mamba, basi atapeleka taarifa. Kama atauawa kwa namna yoyote ile, au atachukuliwa na mtu, basi yule binti apeleke taarifa nini kilichojiri. Kwa bahati ya mtende, akaja binti Farao kuvinjari pale na kuoga na watumishi wake, na alipoona kile kisafina kinaelea majini, akamtuma mmoja wa wajakazi wake, asema, hebu vuta hicho tuone nini kilichomo. Alipoona kuna mtoto mzuri mwanaume amelazwa kwenye kisafina mle, basi akaamuru kitolewe majini na kipelekwe nyumbani, ataweza kumtunza mtoto yule pasipo kumwangamiza. Na yule binti aliyekuwa anachunga pale akamwendea akasema kwa ujasiri kabisa, mama, unataka nikuletee mtu atakayeweza kunyonyesha mtoto wako huyu ambaye sasa unamchukua? Akasema fanya hivyo. Kaenda kumwita mama yake, na huo ndio ukawa wokovu wa Musa. Akaishi katika ikulu ya Farao kwa miaka 40, na akawa ni mtu mkubwa, akawa mtu mwenye madaraka. Baada ya pale, siku moja anatoka kutaka kupunga upepo, anakutana na watu wawili wanapigana. Basi akaona hili swala la unyama hili, pigana pigana si jambo zuri, watu wanaweza kuumizana na hata kuuana. Akataka kuamua, akamwambia kwa nini unatuingilia wewe? Sasa damu nzito kuliko maji. Akaenda kumtetea yule ambaye alikuwa ni Myahudi. Katika purukushani zile, huyu mwingine ambaye alikuwa ni Misri akawa amekufa au wamemuua katika purukushani hizo zilizokuwa zinatokea. Kana kwamba haitoshi, na siku ya pili au siku nyingine akaenda tena kupunga upepo, akakuta sasa watu wawili wanapigana na wote walikuwa ni Wayahudi. Akataka kuamuru, alikuwa ni mtu mwenye huruma, akataka kuamuru. Wakamwambia, ehe, unataka kutufanya kama ulivyomfanya jana yule Mmisri, na unataka kutuua na sisi. Sasa kumbe ameshafika mbali pale, akaona hayuko salama, ndiye akawa ameamua kwenda Midiani kwa mjomba wake Yethro. Alipokuwa kule, ndiyo hilo lingine likawa limemtokea la kuona kichaka kinawaka moto pasipo kuteketea, na ujumbe aliopata kutoka katika kile kichaka kisichoteketea ilikuwa ni hiyo ya kumtaka arudi tena Misri akatetee ndugu zake. Sasa si katika maficho na kuamuru tu wanapokuwa wanapigana, lakini aende kumkabili Farao.
Kumwambia kwamba wache watu wangu waende zao wakatambike huko jangwani, alafu watarudi. Farao akaona kwamba hii ni jeuri ya Musa anayeileta, kajua kwamba kwa hakika anatetea waondoke, na wao ilikuwa ndiyo nguvu kazi ya taifa la Misri. Basi alifanya jitihada ya kila namna na mikasa mbalimbali ikatokea katika majadiliano hayo yaliyokuwepo, mpaka hatimaye wale Waisraeli wakaruhusiwa kutoka, na Musa akawatengenezea utaratibu wa namna ya kuondoka, ikiwa ni pamoja na kujifunga kibwebwe ili safari ilikuwa ndefu, wakiwa na fimbo mikononi na mambo kadha wa kadha, na wakala mlo mmoja. Tukwambiwa kwamba waliomboa yule kondoo waliyemchinja au mbuzi, waliweza kufungasha kidogo, wazungu wanaita bag dog, kwamba haya masazo haya chakula tufunge vizuri, tutakula safarini huko tunakokwenda. Haielezwi. Waliambiwa mumule ile nyama mmesimama, ile nyama muile mmesimama tayari kwa safari, na wakawa wameondoka, hatimaye wakafika kule Misri. Sasa Musa anawaambia, kumbukeni maongozi ya Mwenyezi Mungu tangu tulipobainishwa na Mungu mwenyewe pale kichakani kilichokuwa kinawaka kwamba tunaondoka, na tulipofika kule Sinai akatupatia amri namna ya kuenenda kama taifa jipya ambalo liko huru, na akawa amepewa zile amri 10 za Mungu. Ndiye anaambia kumbukeni, tunalo agizo la kushika amri na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, na tubaki ni wazingatifu wa mausia hayo ya Mwenyezi Mungu. Basi tunajua kama walifuata au vipi. Ni kama ilivyo siku hizi tunapobatizwa, kama tulivyopata agizo kutoka katika Injili ya leo, Injili ya Mathayo sura hiyo ya 28 mstari wa 16 mpaka 20, kwamba Yesu alipokuwa pale kilimani Galilaya kabla ya kupaa mbinguni, aliwaagiza mitume wake waende kila pembe ya dunia wakiwabatiza, wakiwafundisha watu kushika imani, na yule atakayeamini wambatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wamfundishe kushika yote yale aliyokuwa amewaagiza, lakini watambue siku zote kwamba wako pamoja naye mpaka utimilifu wa dahari. Injili tumeisoma wakati wa kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, tumeisoma wakati wa sikukuu ya Pentekoste, tunaisoma leo wakati wa sikukuu ya Utatu Mtakatifu. Ni agizo la Mwenyezi Mungu kuthibitisha imani ya kila mmoja wetu kwa kupokea sakramenti mbalimbali, tukianza na sakramenti ya ubatizo. Huyu atakaye sadiki na kubatizwa, huyo ndiye atakayeokoka. Lakini haokoki tu kwa kubatizwa, bali kwa kuwa mzingatifu wa mausia ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni pamoja na amri zake na mafundisho mengine yote anayopata. Kusiwe na naye anayekuwa mkengeufu wa yale ambayo tayari alishaagizwa kuyaishi na kuyazingatia. Na ndicho ambacho tumesikia katika Injili ya leo. Lakini ni tangu agizo la Musa kuishi kwa uzingatifu wa amri za Mwenyezi Mungu, ndiyo tulichosikia katika somo la kwanza. Lakini katika somo la pili, Paulo mtume katika waraka wake kwa Warumi sura hiyo ya 8 ana mambo muhimu ya kukumbusha kwamba kwa kuwa wafuasi wa Kristo Yesu tunashirikishwa kuwa warithi wa yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidia, ikiwa ni pamoja na siku moja kuweza kuurithi uzima wa milele. Lakini tufanyeje pindi tukingali hapa duniani? Katika Injili, katika waraka wa Paulo mtume sura ya kwanza mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa 3, anatuambia kwamba hakuna anayeweza kumkiri kuwa Kristo ni Bwana asipoangaziwa, asipowezeshwa na Roho Mtakatifu. Kama wiki mbili tatu hivi zilizopita nilikuwa naangalia taarifa moja kwenye hii mitandao ya kijamii, na alikuwepo mhubiri mmoja kama ninavyofanya sasa, ambaye alikuwa anawasadikisha watu kwa nguvu kabisa, na ameshika Biblia mkononi, anawaambia, anasema hakuna katika maandiko matakatifu, hakuna utatu mtakatifu unapozungumziwa, hakuna utatu mtakatifu unapozungumziwa. Wanaozungumzia juu ya utatu mtakatifu ni waongo, hawajui maandiko matakatifu. Basi watu wakashangilia. Sasa kuna nini? Hao ambao wanafundishwa ni Wakristo gani? Hata wakumbuki kwamba kule kufanya ishara ya msalaba tayari ni kukiri uwepo wa Utatu Mtakatifu katika Mungu mmoja. Hivi hawatambui kwamba Mungu Baba ndiye aliyetuumba na Mungu Mwana ndiye aliyetukomboa na Mungu Roho Mtakatifu ndiye anayetuimarisha na kutusindikiza, na hata tuthubutu kukiri kwamba Kristo mwana wa Mungu ni kweli ni Mungu mmoja na Baba yake wa mbinguni, na kwamba yeye alitumwa na Mungu Baba kuja ulimwenguni kwa sababu aliupenda ulimwengu kiasi kwamba akamtuma mwanawe wa pekee aje ulimwenguni ili kila huyu anayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele, kama tunavyofundishwa katika Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 16. Hakumbuki kwamba ni Yesu huyo huyo aliyesema katika mstari wa katika sura Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa 3 kwamba huyo ambaye atamkiri kuwa ni Mungu, ni kwamba ni pamoja na kukiri kwamba mwanaye wa pekee Yesu Kristo ndiye aliyetumwa na Baba yake kuja katika ulimwengu huu, na kwamba yeye na Baba wako umoja, na kwamba alipokuwa na waaga mitume wake katika Injili ya Yohane sura ya 14 aliwaambia kwamba anapaa kwenda mbinguni na akifika huko atamtuma Roho wa Bwana aje kuwaimarisha na kuwafundisha yote yale ambayo yeye mwenyewe alikuwa amewaelekeza kwayo. Sasa ile Bwana akasema hivi, hiyo Injili, hiyo Biblia aliyokuwa ameishika na aliyoiandika mwenyewe, au ni Injili na ni maandiko matakatifu ambayo sisi tunayaelewa, au tafsiri yake Ya Utatu Mtakatifu ni kitu tofauti na kile sisi tunachokiamini na tunachokifundisha. Ndugu zangu, leo tuko katika kituo chetu hiki cha Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, ukamilifu kabisa wa imani yetu ya Kikristo tunaye enzi na kumwamini Mwenyezi Mungu akiwa na wasaidizi wake, wenzi wake ambao ni Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na huyo Mungu Mwana akaona kwamba kule kubaki katika utukufu huo wa umoja wa Mungu si kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Wakafanya shauri yeye aje ulimwenguni ili aweze kutukomboa, kurudisha mahusiano tuliyopoteza kwa sababu ya dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, mwanadamu wa kwanza. Na huyo ndiye ambaye alikuja akatukomboa. Na katika mkombozi yule alikuwa anamshuhudia Mungu Baba mwenyewe, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja aliyemuona Mungu isipokuwa yule mwana pekee aliyetumwa ulimwenguni akaishi nasi, akishiriki maisha yetu kusudi aweze kutushirikisha yale yaliyo ya kimungu. Na imani hii ni ya urithi. Tumeirithi kutoka kwa mitume, tumeirithi kutoka kwa kanisa ambalo liliwekwa hapa duniani na Kristo mwenyewe tangu enzi za Baba Mtakatifu wa kwanza Petro na wale wote waliomfuata baada ya Petro. Na leo tunajua kwamba tuko katika kituo ambacho tuna wasimamizi wawili. Mmoja wao ni yule aliye katika mstari wa mahalifa wa Bwana wetu Yesu Kristo waliofika hapa duniani, Yohane Paulo wa pili, ambaye yeye alikuja mpaka kwetu huku Tabora, na ni rafiki yetu na rafiki wa jimbo la Tabora. Lakini yuko Mama Teresa wa Kalkuta ambaye yeye kwa karama aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu alipenda kudhihirisha kwa kila mmoja wetu kwamba Mungu ni upendo na tupendane katika utayari wa kuhudumiana. Na akaja akaanzisha shirika ambalo wanajali maskini wa maskini, wanajaribu kuwathibitishia wote tunaokuwa katika mateso, mahangaiko na udhalili mbalimbali kwamba Mungu bado anatupenda, na wakituimarisha katika imani yetu. Ni mkono wa Mungu unaokuwa kati yetu, ni macho ya Mungu yanayokuwa kati yetu, ni mikono ya Mungu inayogusa maisha yetu pale tunapokuwa katika shida na adha, na yote hii wakisukumwa na upendo. Mama Teresa wa Kalkuta na Yohane Paulo wa pili walikuwa ni wanadamu wenzetu waliyeishi nyakati zetu hizi, walioyatolea maisha yao kwa Mwenyezi Mungu, wakatenda maajabu kwa kutumia karama walizojaliwa na Mwenyezi Mungu kudhihirisha uwepo wa Mungu katika maisha yao. Nami nipo pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Na hao walikamilisha maisha yao ya hapa duniani kwa kuwa mitume hodari na mashahidi wa Kristo Yesu.
Napenda kuwaomba watubidishe na sisi tuweze kuwa mashahidi wa Kristo aliye Bwana wetu, tukimfikisha Kristo Yesu kwa kila kiumbe, kwa kila mmoja wetu, bila kujali ana hali gani ya maisha, yupo katika shughuli zipi, lakini tukitumia yale majaliwa Mwenyezi Mungu aliyetushirikisha ili nao wapate kutambua kwamba kweli Mungu yupo na yupo kati yetu na anatualika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kuishi vema hapa duniani kusudi tuweze tukashiriki uzima wa kimungu. Tumsifu Yesu Kristo.